Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Nashukuru Mungu kwa uongozi wake, maana amekuwa Mungu mwaminifu, mweza wa yote. Amekuwa pamoja nasi tangia mwanzo na hivyo basi twamshukuru. Naam, niruhusu basi kwa pamoja tumekuwa katika sehemu ya tukiongea kuhusiana na mambo ya depression, msongo wa mawazo kimaandiko, na tumejifunza mengi, tulikamilisha hapo jana. Niruhusu leo tu kwa leo tuweze kuangazia swala moja ambalo nahisi tuweze kusemezana kwa pamoja katika kitabu cha Jude ama ukipenda Yuda. Yuda ni iko na chapter moja tu, kwa hivyo ningependa tushiriki pale kwa pamoja. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Victor Mado Mandala pale kwenye himizo asubuhi ya leo. Kwa hivyo Yuda au ukipenda Jude sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, Biblia inasema kwamba ndugu wapenzi, nilikuwa na mpango wa kuandikieni juu ya ule wokovu tunaoshiriki sote, lakini nimeona lazima ya kuandikieni nikiwahimizeni muendelee na juhudi kwa ajili ya imani ambayo Mungu amewajalia watu wake mara moja tu kwa wakati wote. Maana watu wasiomcha Mungu wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu, watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya wanaupotosha ujumbe wa neema ya Mungu wetu na kumkana Yesu Kristo aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu. Lakini maandiko matakatifu yalikwisha, na mfunga pale kidogo. Sasa maandiko matakatifu yalikwisha bashiri tangu zamani hukumu inayowangojea watu hao. Naam, nikawa naangalia tu pale ukisoma mstari wa 3 bila sema kwamba content alikuja. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anakuja na ujumbe tofauti. Alikuwa anataka kuandika habari kuhusiana na mambo ya wokovu. Amekuja kuandika habari tofauti kidogo, lakini akafika mahali something come quicken. Akaona hapana, sihitaji kuandika mambo ya wokovu kwanza. Akahisi uharaka, the emergency ya kuandika swala kuhusiana na kwa watu kupigania imani yao. Anasema kwa Kiingereza naweka vizuri, content for your faith. Kiingereza naweka vizuri kwamba content for your faith. Na nikawa na tafakari tu, if I'm supposed to contend for something, it means there is an opposition for that thing. If I'm supposed to contend for a phone, inamaanisha kwamba kuna mtu pia anahitaji hiyo simu. So ni kama tunang'ang'ania hiyo simu na yafaa nichukue. Kwa hivyo nikienda, if I'm told kuna shamba mahali fulani, but you need to contend for it, inamaanisha kwamba si mimi peke yangu nahitaji hiyo shamba. Ni shamba ambalo lipo ndio, laweza peanwa ndio, lakini kuna watu wengine pia wanahitaji hiyo shamba. Kwa hivyo inabidi nipiganie hilo shamba kwa whatever. Of course kila watu wana mbinu zao. Kuna venye ambavyo atakwambia pigana hivi, labda ni kutumia pesa, labda ni maombi, labda kuna mbinu nyingi, lakini I need to contend for it. Kwa hivyo pale utapata kwamba kanisa ila wanaambiwa kwamba you need to contend for your faith. Kwa nini? Ukisoma mstari wake wa 4, mstari wa 4 waongea kuhusiana na watu ambao wamejiingiza katika kanisa, watu ambao wamejiingiza katika madhehebu. Soma mstari wa 4, Biblia inasema kwamba maana watu wasiomcha Mungu wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu, watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya wanaupotosha ujumbe wa neema ya Mungu. Unajua, naangalia kuna mtu mmoja alisema hivi, alisema the devil is everything bad except being foolish. Yani mtu, kila kitu kibaya, shetani kila kitu kibaya except kuwa mjinga. Maana si mjinga. Amekaa kwa miaka. Kwa hivyo ana miaka nyingi kutuliko wengi wetu. Kwa hivyo basi kuna uwezekano kwamba anajua mengi kutuliko. Huwa anasema hapa kwamba kuishi kwingi kuona mengi. Kwa hivyo anajua mambo mengi kutuliko sisi ambao tuko pale. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba we need to contend for our faith. Kwa nini? Kwa nini nasema shetani mwerevu? Akitaka kuleta kitu kiovu, aleti kwa haraka sana. Analeta kwa polepole na hata anakileta kama kitu kizuri. Wanafika pale anasema this another new curriculum. New curriculum, kumbe kuna kitu kimefichwa ndani. Kuna mambo yamefichwa pale. Unasikia kwamba this is the new whatever. Kuna kitu ambacho kinakuja na jina nzuri. Lakini kando na kuwa na jina nzuri, kina kitu fiche ndani. Unasikia watu wanasema human rights, haki za kibinadamu si mbaya, Lakini kuna kitu wakati tunasema hivyo, shetani anafika mahali anaficha kitu ndani. Tunafika mahali tunasema yafaa tuwe na sheria za kuhakikisha kwamba kanisa limenyooka, limefuata njia zinazofaa, kwa sababu kuna watu ambao wanapotosha, wanatumia kanisa vibaya. Kwa hivyo yafaa tuwe na degree, yes, yafaa tuwe na, lakini kuna kitu kanafichwa ndani, kitu ambako si sawa. Kwa hivyo basi napoangalia pale mpendwa, unajua nilikuwa naangalia, kuna mtu mmoja alisema sheria ambazo ziliwekwa pale kuweza zile ambazo zilikuwa zimewekwa pale kuweza kushughulikia na kuhakikisha kwamba kanisa limefuata sheria vizuri. Rais alisema majuzi kwamba hata ruhusu hizo sheria ziendelee, lakini ukiangalia kilichofanya hiyo kamati ipate kubuniwa ndio hizo sheria zipate kutengenezwa, kilichofanya ni mtu mmoja ambaye basi hata huyo mtu ambaye wanaweka sheria za gagu wachungaji na za kuweza kuongoza wachungaji, utapata kwamba ni mtu ambaye tayari alishaacha mambo ya uchungaji. Ni mtu ambaye alikuwa mchungaji ndio akaresign mambo ya uchungaji, akaacha kanisa, akauza hata TV alikuwa nayo. So sheria zinatengenezwa kwa ajili ya wachungaji wote kwa sababu ya mchungaji ambaye aliresign kitambo. Kwa hivyo unaangalia unaona hapa sio shetani anataka kuingilia. Maana ukiangalia sheria hizo kwa undani unapata kutambua kwamba kuna vitu zilikuwa zimewekwa pale ambapo basi kuhubiri injili ingekuwa ni vigumu. Nakumbuka nikiongea na wakili mmoja alikuwa anasema kwamba itafika wakati ambapo kama sheria hizo ingepitishwa tu hivyo, ingefika wakati ambapo mtu ukizaliwa dini ambayo wazazi wako wako pale, basi hiyo ndio dini yafaa ukae nayo milele yote, miaka yote. Kumaanisha kwamba ilikuwa inazuia huwezi preachia mtu mwingine, huwezi preachia mpagani aokoke. Haifai. Hata ukitaka kupreachia mtu ambaye ako below 18 years and below, yafaa uulize idhini kutoka kwa wazazi. Ilikuwa na vitu zingine za ajabu. Nashindwa. Hiyo basi ilikuwa bado inahusiana na Shakahola. Kwa hivyo kuna vitu we need to content for our faith. Kuna vitu zaingizwa, kuna watu, maana ilikuwa mtu ambaye atakuwa basi kiongozi mwenye anaamua kwamba mmehubiri vizuri, mmefanya vizuri, ni mtu ambaye pale kwenye sheria haijasema lazima akuwe mtu wa imani sawa. Kwa hivyo anaweza kuwa ni pagani tu, pagani ana, kwa hivyo pagani kulingana vile atakavyoamua, amua lipe fine, utalipa fine, na fine ni up to 10 million. Hey, kwa hivyo wangapi angeafford? Kwa hivyo ukiangalia pale mnaongozwa na mtu ambaye haelewi kile ambacho mnafanya. Unajua ni kama wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kuona, tuwe mfano huu, alafu unaongozwa na mtu ambaye hana uwezo wa kuona na afaa umfuate. Semi kwamba wale hawaoni, lakini najaribu kueleza kwamba huyo mtu ni mtu ambaye haelewi mambo yanayohusu imani, alafu ndio huyu ndio kiongozi wako ambaye yafaa aseme hapo umehubiri vizuri, hapa yafaa tuhubiri hivi, hapo umefanya vizuri. Kwa hivyo unapata yeye ndio yafaa ashikilie sheria hizo, inakuwa ni vigumu zaidi. Kwa hivyo napoangalia pale nasema kwamba we need to content for faith, la sivyo ndio ni nyakati za mwisho, lakini pia faa tupate kuelewa. Maana Biblia inasema pale vizuri kwamba katika mstari wa 3, ndugu wapenzi, kama huyu anasema kwamba alikuwa anataka kuongea kuhusu mambo ya wokovu, lakini nimeona lazima ya kuandikieni nikiwahimizeni muendelee na juhudi kwa ajili ya imani ambayo Mungu amewajalia watu wake mara moja tu kwa wakati wote. Kwa hivyo ametupa imani mara moja tu, ametupa imani, tuamini tu. Kwa hivyo we need to content for faith. Tufike mahala ambapo unaangalia, unashughulika, unaangalia watoto wako, maana kuna vitu zinakuja, unaangalia shuleni vitu ambavyo anafunzwa. Je, kwa hii curriculum mpya, je, kuna vitu ambavyo viko sawa pale? Unajua kuna mmoja alikuwa niambia kuna swali fulani lilikuwa limeulizwa na mtoto, liko kwa textbook. Akiangalia swali hili linakaa ni kama nataka kufunza watoto wetu kuhusiana na mambo ya homosexual na kadhalika. Akiangalia anashindwa hii, mpaka akaniambia hapana. Kwa hivyo ukiangalia ni vizuri wakati mtoto wako anafanya pia homework, be very careful. Wacha tuwafunze watoto wetu neno lake Mwenyezi Mungu, we content for our faith, ili hata kama watafunzwa mambo mengine kule nje wanajua ukweli, maana ukweli huu ndio utatuweka huru. Lakini usipojua ukweli, kuwekwa huru ni vigumu. Unajua hata yule mwana mpotevu, napomalizia kwenye Biblia, mwana mpotevu naangalia kwamba alifika mahali akakuwa kichwa ngumu, akatoka, akahama kwao, akachukua mali yake akaenda akatapanya mali. Lakini naangalia alifika mahali alipoisha akasema, nimekosa mbele ya baba yangu na mbele ya Mungu. Nani alimwambia kwamba amekosea Mungu? Ni kwa sababu kuna foundation alikuwa amepewa na wazazi wake, kuna mafunzo ya kibiblia alikuwa amepewa. Kwa hivyo alipofika mahala, anafika mahala anasema, nimekosea Mungu, hapa nimekosea Mungu. Akakumbuka Mafunzo aliyopewa. Kwa hivyo let us contend for our faith. Hata watoto wetu wafunze imani yetu mpaka wakifika mahali wameenda boarding school, wamefika mahali wameenda university, wamefika mahali wamepata kazi zao wanafanya, wameenda katika mataifa ya ng'ambo, hawatasahau imani hii ambayo tuliwafunza, ambayo ni ya Mungu wetu, muumba mbingu na nchi. Kwa hivyo let us contend for our faith. Tusikae tu pale tukisema ni kizazi cha sasa, ni siku hizi. Hapana, si mambo na siku hizi. Ni wakati tufike mahali tutingize hali, tuseme hapana, tutawapatia neno la Mungu. Hata wakitoka waende kule duniani, bado neno la Mungu litakuwa linafanya kazi ndani mwao, na watarudia njia za Mungu. Watu wetu watakufa wakiwa katika kuabudu miungu mingine, bali watamtumikia Mungu muumba mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Kristo. So let us contend for our faith. Yes, ni nyakati za mwisho, lakini kuna mambo mengi. Kuna watu wamekuja na tusheria twingine kanisani. Unasikia my dress my choice, wengine wanataka kuja kanisani uchi, wengine wanasema hapana, Mungu anaangalia moyo si kwa nje. Anasema wewe ndio mawazo yako ndio mbaya. Tunataka praise and worship, wanakuja pale wanaimba, wamevaa mini sketi, tumbo kati, tumbo iko nje, wamevaa ma cleavage ziko nje, na wanasema hapana, hii unajua ni kizazi cha sasa, unajua ni fashion, vile mambo yalivyo. We let us contend for our faith. Vijana wadogo wanafika mahali wanasema test drive, hawezi oa mtu ambaye hajahusika naye kwa usherati. We, ndipo sasa magonjwa yanaongezeka. Hey, haya, Mungu atusaidie. Let's contend for our faith. Tuombe watoto wetu, tuombe kizazi cha sasa, tuombe viongozi, tuombe walimu, tuombe wote, kila mtu anayehusika, kila viongozi wote, na katika kila jambo, maamuzi ambayo yanastahili kufanywa kwa ajili ya nchi yetu, tuombe yafanywe maamuzi ambayo ni sawa kwa taifa letu. Let us contend for our faith. La sivyo utajipata pahala ambapo mwenyewe utaanza kulia na hakuna msaada. Kwa hivyo ni wakati tuanze mapema, as early as now. Maana kuna watu wanapotosha kizazi cha sasa. Unasikia hapa nchini Kenya masuala ya LGBTQ na kadhalika. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu aingilie kati kwamba atakubali watoto wajiingize kwa vitu ambavyo havifai. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atuonekanie na atupiganie katika hali zote. Let us contend for our faith in Jesus name. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru kuwa pamoja nawe. Na kama ndio umejiunga nasi for the first time ama hujawahi subscribe, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Narudia tena, make sure you subscribe. Na usiondoke hapa kabla usemezane nami kwenye chini ya video hii. Of course, zaidi, of course najua umesubscribe pale, lakini unaweza semezana nami pia kupitia kwa nambari yangu ya simu. Wapo na swali, wahitaji tuombe kwa pamoja na kadhalika. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. God bless you. Na hakikisha kwamba umetuma pale SMS, WhatsApp na vile vile pia ukitaka kuwa baraka kwa huduma hii, ukitaka kusupport huduma hii, ndio nambari unaweza kutumia pale kwa M-Pesa ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you popote pale ulipo, and let us contend for our faith. Don't throw in the towel. Usikubaliane na shetani sema ishakuwa. Contend for your faith. Na Mungu ni mwaminifu, atatenda wema. Shalom. God bless you. I love you all. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Subscribe and bye bye.